Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kutufuatilia kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Hii ni sauti yake mtu aliye nyikani kama alivyotangulia Isaya kunena. Hivyo moja kwa moja unaponiona nimeweza kufika mahali hapa, utambue ya kwamba lipo neno ambalo limeweza kunijia kama lilivyoweza kumjia Yona mwana wa Amitai, ndivyo nami neno la Bwana limeweza kunijia. Lakini kabla sijakujuza juu ya kile ambacho Roho wa Bwana ameweza kunifunulia kwa kupitia ujumbe wa kile ninachofikisha siku ya leo mahali hapa, basi tuweze kuomba. Baba Mungu, ninakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na hata visivyoonekana, maana kwa neno lako mbingu zilifanyika na nchi pia. Asante kwa kibali hichi ambacho umenipatia ili niweze tena kufika ndani ya mtandao huu na kuzungumza na msikilizaji na mtazamaji na kila yule ambaye umekusudia kupitia ujumbe huu aweze kupata ujumbe wake. Yote Bwana ukiwa una sababu na hakuna mtu ambaye anaweza kuyazuia makusudi yako. Katika jina lako Yesu Kristo. Ninakushukuru pia kwa maana Roho wako Mtakatifu ninamwalika tena aweze kutumia kinywa hichi katika kufundisha, kwa maana mimi sijui kufundisha kama yeye ajuavyo kufundisha. Ndio maana imeandikwa, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Roho Mtakatifu, tunaomba utufunze na umfunze hata msikilizaji na mtazamaji na wote ambao Bwana ujumbe huu umetaka uwafikie kwa lengo la kujifunza kutokana na makosa ya wengine na kutokana na makosa ya mtu awaye yote ambaye hapa chini ya jua, kwa kuwa Mungu umewahi kunena ya kwamba hakuna ambaye hajakosa na wote wamekosa, ndio maana wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kinachopaswa tu ni pale tunapotambua tumekosa tukanyenyekea na kutubu na kuacha. Nimeomba hayo Bwana nikiamini ya kwamba yote tuliyoyanena kama ulivyosema, ulipoamuru ikawa, ukasema ikasimama, na neno lako ili Bwana tunaloliachia likaweze kuwapa mwanga na kuweza kuwasaidia wote ambao watakaoweza kufuatilia ujumbe huu. Amen. Basi moja kwa moja msikilizaji, bila kupoteza muda niweze kwenda kwenye kichwa cha neno la siku ya leo ambalo limeweza kunijia kama ilivyoandikwa. Lakini kabla sijaweza kukupa uthibitisho wa vifungu vitakatifu vya sheria ya neno la Mungu nilivyofunuliwa siku ya leo, basi moja kwa moja tutambue ya kwamba kila jambo lina majira yake, na kila ninapofika katika mtandao huu, basi moja kwa moja neno la Mungu na Mungu anakuwa amenihimiza niweze kufikisha ujumbe huo, ili kupitia yale ambayo nitayafikisha, ili wahusika waweze kuyatendea kazi, na mimi nisiwe mmoja wa wale ambao Bwana anaponiagiza nikayafumbia macho yale ambao kwa hali halisi wahusika ama msikilizaji, mtazamaji, unapopata na wewe kuna cha kujifunza na ukachukua hatua, na ili mimi pia katika kile ninachofikisha napopata ujumbe kutoka kwa Mungu ni pale anaponieleza kwamba hakika nikisema nawe na nikakuonyesha juu ya upanga unaokuja, usipaze sauti na kuwaonya watu na kukemea na kukaripia juu ya uovu wao, hakika mtu yote atakapoondolewa nitaitaka damu yako mikononi mwao. Hivyo na mimi siwezi kukaidi kile ambacho Mungu ananielekeza, sio tu katika kutakiwa damu za watu, bali pia katika kutii. Kutii ni bora kuliko dhabihu, na tunaona kabisa Yesu Kristo alikuwa mtii, na wale ambao amewachagua miongoni mwa ndugu zake pia anahitaji tuweze kutii na kuelekeza kile ambacho anataka watu wakifahamu. Hivyo moja kwa moja niende kwenye kichwa husika ikisema, ole wa viongozi wa Ufufuo na Uzima muwaendeao, akieleza kwamba muwaendeao wa Misri ili mpate msaada na kutumaini kivuli cha Wamisri. Hivyo ni ole kwa viongozi wa Ufufuo na Uzima muwaendeao wa Misri ili mpate msaada na kutumainia kivuli cha hao wa Misri. Kwa uthibitisho wa kifungu cha neno la Bwana kilichonijia, niseme katika kifungu hichi elekezi cha sheria ya neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 30 mstari wa 2 kinanena hivi, akisema, waendao kuteremkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Wamisri. Hivyo moja kwa moja popote pale ambapo watumishi hawa na wachungaji hawa wanaweza wakawa wanafuatilia, au yoyote yule atakayepata ujumbe huu na akaweza kufikisha moja kwa moja, ni sawa na Yona mwana wa Amitai aliyetumwa akapaze sauti Ninawi. Moja kwa moja wafalme au mfalme wa Ninawi alipohabarishwa habari zile, basi alirarua mavazi yake ya kifalme akaketi ndani ya magunia na majivu akiomboleza juu ya kile ambacho Mungu alikuwa amekiazimia kukitenda katika mji wa Ninawi, kwa maana hayakuwa mema bali yalikuwa mabaya. Hivyo moja kwa moja naye akaeleza kwa habari ya ole viongozi hawa watakapopata ujumbe huu. Yamkini unaweza ukawa msikilizaji na mtazamaji mzuri ambao unaweza ukafikisha ujumbe huu kwao ili waweze kuchagua, maana Mungu ameweka njia mbili mbele, mauti na uzima. Chagua uzima, baraka zikufuate; chagua mauti, laana zikufuate. Hivyo watakapopata ujumbe huu, ama kwa kupitia msikilizaji ama moja kwa moja wakaupata kupitia mtandao huu, basi inawalazimu kuchukua hatua, na tutaona huku mbele kwamba imemkasirisha Mungu pale ambapo wamemwacha na kuweza kutumainia Wamisri kwenda kuwauliza juu ya kile ambacho wanakabiliwa nacho sasa kwa huduma ya kanisa hilo kusitishwa ama kuzuiwa. Hivyo hapa kama Biblia inavyotuambia kwamba waendao kuteremka Misri, kwa hiyo hawamuendei Mungu tena kumuuliza katika hili, naye ameona kwamba wameacha kumwendea yeye, wameacha kumuhoji yeye, kumuuliza yeye ama kumuomba yeye ili awaambie kwamba ni nini au ni kitu kipi ambacho kinaweza kikawapa ufunguzi na kikaweza kuwapa ufumbuzi wa kile ambacho wanakabiliana nacho. Hivyo neno la Bwana liponijia akisema, waliteremkia Misri wala hawakuuliza kinywani mwangu ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Wamisri. Kwa katika haya ambayo wanakabilia nayo, hawahitaji kwenda mbele za Mungu ili wapate nguvu kwa kupitia Mungu mwenyewe, bali wanataka nguvu kupitia nguvu ya Farao na kukitumainia kivuli chao. Akiwa anamaanisha kwa habari ya kivuli, mtu yoyote anapokuwa amekabiliana na jua, labda jua ni kali, popote pale unapoona mahali pana mti ambao una kivuli, basi huwa unaukimbilia kwa lengo tu ujikinge na mvua au ujikinge samani, ujikinge na jua. Kwa hiyo pale ambapo mtu anapoamua kukimbilia na kutumainia kivuli cha Wamisri, ni sawa na kwamba hali ya joto la hali ya huduma yao inavyokuwa katika hali ya fukuto, basi kila mmoja anatamani katika hawa waliokabiliwa na kufungiwa kwa huduma hiyo, basi moja kwa moja Badala wakikimbilie kivuli cha Mungu, moja kwa moja wanakimbilia kivuli cha Wamisri, wakitumainia kwamba watawasaidia au kwamba watapozwa katika jua hilo au watapata ufumbuzi ama msaada kupitia wao. Lakini tusitambue kwamba msaada wetu katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi, aliyewaumba hata wafalme, aliyewaumba hata Nebukadneza pamoja na Nebuzaradani amiri wa askari, yeye ndo aliyewaumba. Na ikiwa yeye ndo amewaumba, kama tunavyoona kwamba msaada wetu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi na aliyewafanya pamoja na wao. Hivyo pale mnapomwacha Mungu mkakimbilia msaada na kutegemea nguvu na za kama ilivyoandikwa, wajitie nguvu kwa nguvu za Farao, kwao ni kutumainia kivuli cha Wamisri. Hilo nalo limekuwa ni moja ya chukizo mbele za Mungu, na wakifika huko ni kana kwamba wameonewa. Kwa hiyo ni vyema mngepaswa kuuliza kwa Mungu ili yeye Mungu ajue namna gani pia anaweza akapitisha utetezi wake. Hatukatai kwamba Mungu anaweza kutetea watu kwa kupitia watu, lakini inategemea kwamba je, mmemuuliza Mungu juu ya jambo hili kwamba anahusika au ameamuru hayo yatokee kwa sababu zipi? Na pale ambapo yeye Mungu amefikia hatua kuona kwa nini mnatumainia Wamisri, ni pale tu ambapo mnatoka kwenda kwenye hata shirika la haki za kibinadamu na kadhalika, kwenda kwenye maeneo ya wachungaji kadha wa kadha, yote mkitafuta namna watakavyoomba mpate huruma. Lakini tambua ya kwamba neno la Mungu kama linavyotangulia kutueleza ya kwamba yale ambayo mnakabiliana nayo ni kwa sababu tu Bwana anasema hamkuuliza kinywani mwake. Kwa ni vyema kama mtakapoweza kupokea ujumbe huu, ni vyema mkauliza kwa Bwana. Lakini ilihali Mungu akisema kwamba ole, kwa maana mmeweza kumwacha Mungu na kumpa kisogo, kama ilivyotangulia kusema kitabu cha sheria ya ufalme pia cha Yeremia 15 mstari 17, kumradhi 17 mstari wa 5, ukisema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa ni kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa Mungu ameona ni kwa kiwango gani ambavyo mioyo yenu imemwacha, mioyo yenu haijamuelekea katika kuoji juu ya hili, au mioyo yenu haijaamua kuelekea kuomba ili suluhisho la tatizo, ikiwa ni wao wamewaonea, basi Mungu achukue hatua. Lakini leo hamjaweza kuchukua hatua hiyo, ndio maana amewaona mkiwa mnakimbilia Misri ili kupata msaada. Anapozungumza Misri ni watu ambao pia sio wacha Mungu, na hata pia wanapokuwa wakidiriki kusema wanatetea haki, hivyo kadhalika vile vile anaona hawako katika utetezi wa kweli kwa kile ambacho ninyi mnatumainia. Kwa hiyo moja kwa moja anaona mnawatumainia Wamisri ambao hawataweza kuwasaidia chochote. Kwa na hili na ili hali Bwana akasema mtakiwe kutafakari hili na mchukue hatua kwamba Sedekia mfalme wa Yuda katika maandiko matakatifu alipoona mfalme Nebukadneza wa Babeli na Nebuzaradani amiri wa askari walinzi alileta vita juu yao, na alipoleta vita juu yao alitumia baadhi ya makuhani. Akafikia hatua huyu Sedekia akatumia baadhi ya makuhani wake waulize kwa Bwana ikiwa jambo hili latoka kwake au basi ni mfalme tu ameamua kuinuka juu yao.
Lakini kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha Hezekia, kifungu hichi elekezi ni kifungu elekezi cha sheria ya Bwana katika Yeremia 21 mstari wa 2, tutaona yeye alivyoweza kuwatafuta wale makuhani au wale aliowaweza kuwa nao chini yake na kuweza kuwaeleza nini wanachotakiwa kukifanya kwa mujibu wa kifungu hichi cha Yeremia 21 na ule mstari wa 2 inasema, tafadhali utuulizie habari kwa Bwana. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu Sedekia aliweza kuwainua au kuomba au kuwasemesha baadhi ya makuhani akiwepo Pashuri mwana wa Malkia, Sefania mwana wa Maaseya na kuhani kusema, na hawa walikuwa ni sehemu pia ya makuhani kusema, tafadhali tuulizie habari kwa Bwana. Ni vyema kwamba mkaweza kuchukua hatua hii kwa mfano wa Sedekia, akasema tuulizie habari hizi kwa Bwana, maana Nebukadneza huyu mfalme wa Babeli analeta vita. Analeta nini? Vita. Yamkini unaweza ukanena kwamba juu ya huduma yetu, labda Bwana utatutendea sawasawa na kazi zake zote za ajabu, ili aende zake akatuache. Kwa hiyo ni vyema hatua hii mngepaswa muitumie, maana ni hatua sahihi, na mnajua kila jambo, iwe jambo baya ama jema, pia yatoka kwa Mungu. Na hata kama limekuja kama baya au moja kwa moja limekuja kama jema, maandiko yanasema mpatapo na mema mfurahi, mpatapo na mabaya pia mfikiri. Kwa yamkini katika kufikiri kwenu, yamkini mngewaza katika njia, ni njia zipi ambazo tumeziacha mpaka yakatokea haya. Kwa maana nimetangulia pia kutoa jumbe kadha wa kadha ambazo Mungu amekuwa akisema na mimi na akiniamsha asubuhi na mapema ili niweze kuzitoa kama ambavyo anavyotaka maagizo yake yatekelezwe. Kama wewe ulivyo na mtu ambaye unajua kabisa lazima uitii mamlaka. Kwa hiyo huyu ni Mungu mwenye mamlaka. Kwa hiyo lazima nihakikishe naitii mamlaka ambayo imeniumba na imeniambia niweze kuyatekeleza na kuyafikisha haya. Basi wakati huo nikatangulia kusema kwamba hata Ayubu aliweza kukabiliana na matatizo mbalimbali, lakini yeye alikuwa mkamilifu, mnyenyekevu, aliepukana na uovu. Lakini Mungu akatoka akiwa anatembea na shetani pia akajikuta akiwa anatembea ulimwenguni huko na huko. Mungu akafanya mahojiano naye akamwambia, je, unamuona umetoka wapi? Akamwambia natoka kuzunguka huko na huko. Akamwambia, katika kuzunguka kwako umemuona mtumishi wangu huyo Ayubu? Akasema ndiyo. Lakini je, kwani unamzingira kwa wigo? Na hata unapomzingira kwa wigo unafikiri kwamba anakukucha bure? Ni kwa sababu ana mali na kila kitu. Mungu akaruhusu aguse mali zake na asiguse uhai wake, na akaruhusu hata aguse mwili wake kwa kuachilia majipu. Lakini aliyewaruhusu waweze kufikia kiwango cha kumgusa au kuharibu mali zake kwa namna moja ama nyingine walikuwa Waseba. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mfalme alipoona Sedekia kwamba Nebukadneza na mfalme wa Babeli na Nebuzaradani amiri wa askari walinzi, walipoweza kuusuru au kuwaendea na kuwazunguka, basi aliuliza, aliwaambia watumishi wake au makuhani waliokuwa chini yake kwamba nendeni mkaniulizie kwa mtumishi wa Bwana popote pale ambapo utapata ujumbe huu, Mchungaji kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima, ndivyo ambavyo Bwana ameweza kunihabarisha. Na hivyo katika uthibitisho wa kimaandiko tumeona hawa wakiweza kuuliza kwamba tuulizie kwa habari kwa Bwana, tuulizie kwa Bwana, je, haya yanayotupata Mfalme Nebukadneza anafanya vita juu yetu, ikiwa ni wewe Bwana, ama ikiwa ni yale tu ambayo yametokeza, basi umwambie akatuache. Lakini tukisoma Biblia vizuri tutaona kwamba kuna wakati huo ulitokea Sedekia alipokuwa ametenda mabaya machoni pa Bwana, na ndivyo alipogeuka upande. Kama hapa tunaona Mungu akawa ameamuru sasa Nebukadneza aweze kuusuru au kuingia Yerusalemu na kuuteka. Hivyo katika uthibitisho wa kimaandiko umeonyesha njia sahihi aliyoitumia Sedekia. Kwa hiyo tunaona Sedekia yeye aliweza, katika maandiko ameweza kutuonyesha alitumia njia sahihi huyu mfalme Sedekia wa Yuda ili kuuliza kwa Bwana. Hii ilikuwa ndio njia sahihi. Lakini kwa ninyi viongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima, Bwana ameeleza kwamba mmeamua tu kujichagulia njia zenu wenyewe, lakini hamjajua njia ya maombi ni moja ya mawasiliano ambayo mnaweza mkayafanya kwa hali ya utulivu na Mungu akawasikia. Mkafanya utulivu na mkaweza kupata majibu ya hicho ambacho mnakabiliana nacho kwa kufungiwa au kwa kusitishiwa kwa hiyo huduma. Kwa hiyo njia ambayo mmeitumia moja kwa moja pia imemkasirisha Mungu, na akitaka kama mlivyo wa rohoni kwamba vita vyenu si juu ya damu na nyama, mkiwa mnajua vita vyenu si juu ya damu na nyama, na Mungu akionihabarisha ya kwamba na hakika hiyo vita ambayo mnafanya juu ya wafalme hawa ama amiri wa askari, atageuza hizo silaha mnazotumia kuwapigia kwa mujibu wa vifungu vitakatifu vya sheria. Hivyo yawapasa mpate ujumbe huu na kuchukua hatua. Yawapasa muweze kuchukua hatua, kwa maana amesema nami katika ile Yeremia 21:5 akisema, au nianze mstari wa 4, Bwana kama ilivyoandikwa katika Yeremia 21 mstari wa 4, Bwana Mungu wa Israeli asema, angalieni, nitazigeuza nyuma silaha za vita zilizo mkononi mwenu. Kama kanisa la Ufufuo na Uzima, anasema nitazigeuza nyuma silaha za vita zilizo mikononi mwenu, ambazo ninyi mnapigana na mfalme wa Babeli na Wakaldayo wanaowausuru nje ya kuta zenu, nami nitazikusanya pamoja katikati ya mji huu. Na mimi, mstari wa 5 anasema, na mimi mwenyewe nitapigana nanyi kwa mkono ulionyooshwa na kwa mkono hodari, naam, kwa hasira na kwa ukali na kwa ghadhabu nyingi. Mstari wa 6, nami nitawapiga wenyeji wa mji huu, wanadamu na wanyama pia, watakufa kwa tauni kubwa. Kwa hiyo ikiwa mtasikia sauti ya Bwana, msifanye migumu mioyo yenu, na kutambua kwamba katika njia mlioitumia kuwateremkia Wamisri ili kuuliza kwao au kutaka msaada kwao au kutaka utetezi kwao, hapo moja kwa moja pia mmekosea. Kwa maana ni vyema mngeingia katika maombi na kumwomba Mungu na kumwambia Mungu, tunaomba ututetee, maana yeye ni mtetezi wa haki. Kwa hata wakati mnaomba Mungu kutuinulia mtu ambaye anaweza kututetea katika hili, kusimama na sisi katika hili, na akisimama nasi Niwe Mungu umeamuru mtu sahihi wa kusimama katika hili, na mkijua ni kwamba atakaposimama kuomba au atakaposimama kutetea, iwe moja kwa moja anapata muongozo wa Mungu ili aweze kuwashindia. Na anaposhinda si kwamba ni mwanadamu atashinda, bali ni Mungu. Lakini yote kwa yote, nimetangulia kusema kwamba hayo yote yameamriwa na Mungu, na kama yameamriwa na Mungu, Bwana ameweza kunieleza ya kwamba hata ninyi mnaoingilia kati kutaka kusaidia ni sawa na mzazi ambapo mtoto wake amekosea alafu akawa anamwadhibu, na mwingine kama ni mama anamuona baba anamwadhibu mtoto kwa kosa la kweli, na mama akaingilia kati akitaka kufanyaje? Kuona kama mwanaye astahili kuadhibiwa na wakati anakosa na kutaka kutetea, ni sawa na kuonekana kwamba baba amemuonea. Kwa wote ambao mnasimama, tafakarini kabla hamjachukua hiyo hatua, muulize Mungu. Yawapasa mumuoji Mungu. Je, katika hili Mungu unahusika? Na hata katika hili Mungu tutulie, tuombe kwa njia gani? Roho Mtakatifu awape muongozo wa namna gani mliendeshe hili pasipo kwenda kimwili, kwa maana maandiko yanasema, tazama wakaanza kwa roho na sasa wakakamilishwa kwa mwili. Kwa wachungaji wote mnaoinuka wa mahali popote pale, ikiwa kana kwamba kweli mna nia njema, ni vyema mkamuoji Mungu, ni vyema mkamuuliza Mungu, kuliko kujikuta ni agizo ambalo Mungu ameachia kwa Nebukadneza na kufikia hatua kuanza kupigana au kutoa maneno ambayo yanaweza kufikia kiwango ambacho Mungu akaona ile fimbo ambayo ameamua aiachie kwa kupitia mfalme Nebukadneza, na mwishowe mkaamua kuinuka juu yake kwa kuona kwamba kuna maonevu. Ikiwa Mungu ameruhusu, basi mnaingia katika hatia kubwa, na mnapoingia katika hatia kubwa ni kuonyesha kwamba Mungu amewaonea. Na maandiko anasema usione kuwa ni ajabu ile hali inayowapata au adhabu ambayo Mungu ameiruhusu, kwa maana kwa neno la Mungu, Mungu anayempenda huwa anamkemea na kumrudi, au anapoadhibishwa kwa mujibu wa vifungu vitakatifu vya Biblia, pale mtu anapokosa, kuna namna ambavyo Mungu anamwadhibisha mtu kwa neno lake. Kwa anapomwadhibisha mtu na kuweza kusimama kutetea ambacho msichokijua ama kutoa maneno ambayo pia yanaweza akawa pia makosa makubwa mbele za Mungu. Hivyo kabla hamjachukua maamuzi ya utetezi au maamuzi ya kusema tunasimama na yeye moja kwa moja, muulizeni Mungu, muulize Mungu, muulize Mungu. Maana unaweza ukajiingiza katika ghadhabu ya mtu mwingine, unaweza ukaingia katika mikono ya Mungu kwa sababu ya kuona ya kwamba kile ambacho wanakipata au wanachopitia yamkini wameonewa. Na ilihali nimepaza sauti sana kwa kueleza ya kwamba Mungu ndo amewaamsha ili wafanye luteka, baada ya makufuru ambayo pia Mungu anaona yanatendeka katika nyumba nyingi za ibada, lakini huwezi kujua kwa nini Mungu ameanza mahali hapo. Huwezi jua kwa nini Mungu ameruhusu hayo, na hata kana ukisema kwamba huwezi kuyajua, kasome kitabu cha Isaya 10 ule mstari wa 6, anasema nami nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru, nitampa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu, ateke nyara, awachukue mateka, na wengine wakanyagwe kama matope ya miguuni au matope ya njiani. Kwa moja kwa moja, popote pale unaposikia sauti hii, Yapo makufuru ambao Mungu anakuwa anayaona. Hata kwa namna ya kibinadamu unaweza usielewe ni makufuru gani, lakini yapo makufuru watu wanafanya. Na anaposema kwamba nitainua, nitamtuma juu ya taifa, akiwa anamaanisha pia ni taifa takatifu, watu waliotengwa na Mungu na mataifa, huwa Mungu anawaingiza katika taifa lake. Maana asema hapo mwanzo hamkuwa ni taifa, lakini sasa ni taifa takatifu, watu wa miliki za Mungu watakayetangaza sifa zake katika mataifa. Lakini ndivyo Bwana asema ya kwamba lakini wao kama viongozi wa hili kanisa la Ufufuo na Uzima wamejichagulia njia zao wenyewe. Na ndipo neno la Bwana likanijia kusema tena katika kitabu elekezi ambacho ndipo nitakapohitimisha somo hili ambalo nimepewa na ujumbe kwao wahusika katika kitabu kitakatifu hichi cha Isaya. Tuangalie Isaya 30 na ule mstari wa kwanza hadi wa tatu. Niseme wa kwanza alafu niruke niingie wa tatu, akisema ole ya watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri au watakao msaada au watakao utetezi, lakini hawataki kwangu mimi. Akiwa anaeleza Mungu kwamba lakini hawataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Kwa pale ambapo mnateremkia Misri, mnaenda kuomba misaada kwa miungu au wa Misri ambao hawezi kuwafaidia wala kusaidia chochote, pale bado mnaendelea kuongeza dhambi juu ya dhambi, na ilihali mkijua hakika ya kwamba neno la Mungu linasema msaada wetu katika yeye Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye asiache mguu wake usogeze, asinzie wala halali. Hivyo lazima mjue msaada wenu u karibu, na kama msaada wenu ukaribu ni nani, tambue kwamba ni Mungu. Lakini Wamisri sio msaada wenu. Wamisri hawezi kuwasaidia kulingana na Isaya 30 mstari wa 3. Kwa ametangulia kusema ole watoto wa waasi watakao mashauri, wanaotaka utetezi juu ya nyumba hiyo iliyofungwa, juu ya huduma hiyo iliyositishwa ya Ufufuo na Uzima, lakini hamtaki kwa Mungu mashauri, hamtaki kujua kwa Mungu kwamba kulikoni mpaka haya yametupata. Na hata kama mkataka kushinda, kwamba ni jinsi gani ambavyo Mungu muweze kukaa na kutafakari njia zenu na kuomba msamaha, ili kama ni kupigana vita au ni kutetewa, Mungu awe upande wenu. Hivyo katika Isaya 33 inasema, basi nguvu za Farao mnazozitumainia au ziwape msaada au utetezi, anasema zitakuwa aibu yenu, na kutumainia kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Hivyo mtakabiliana na hala ya mafadhaiko na kuona mbona tulikokimbilia msaada hatuupati, kwa maana mmemwacha huyo ambaye anaweza akagusa hata mioyo yao. Maana moyo wa mfalme ni kama mfereji machoni pa Bwana, uugeuza namna apendavyo. Kwa lazima mwelekeze nyuso zenu mbele za Mungu na kutubu kwamba mmekosa pia kwa habari ya kumpa kisogo na kutumainia miungu wa Misri ambao ni watu wao wawasaidie. Maana mstari wa 5 35 anasema wote wote watawaonea haya watu wasioweza kuwafaidia, wasio na msaada wala faida, bali ni aibu na sababu ya kushutumiwa. Kwa hiyo itakuwa ni aibu na mtakutana na mashtumu hata kwa baadhi ya watumishi ambao Wanaweza wakawa wanajua kanuni na taratibu za mtu unapoonewa au unapopitia chochote, unajua unayemwelekea ni Mungu, unaenda kumuomba akusaidie, awe mtetezi wenu. Yamkini mnapaswa kujua ni Mungu. Hivyo mnaweza mkaona baadhi ya watu wa nchi mbalimbali wakiweza kuwauliza ya kwamba vita vyenu si vya mwili. Na hapa nikiwa nahitimisha andiko hili takatifu la kitabu cha Yeremia, ule mstari wa pili, katika kitabu kitakatifu cha Yeremia, Yeremia 2 ule mstari wa 26, utasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, kama mwivi aonavyo haya, kama mwivi aonavyo haya akamatwapo, ndivyo waonavyo haya nyumba hii ya Israeli, wao na wafalme wao na wakuu wao na makuhani wao na manabii wao. 27 Waliambiao gogo la mti, wewe u baba yangu, na kuliambia jiwe, ndiyo uliyenizaa. Kwa maana wamenipa mimi visogo, wala wakunielekezea nyuso zao. Lakini wakati wa taabu watasema, simama utuokoe. Kwa wakati huo mnategemea kuwageukia Wamisri wawasaidie, na mnapoona pia haijawezekana, ndipo mtakaposema sasa tumuombe Mungu. Lakini mstari ule wa 27 anasema, waliambialo gogo, wewe ndio baba yetu. Kwa mnapotumainia wa baba au mnapotegemea msaada ya mashirika mbalimbali ya utetezi, na mnampa Mungu visogo na kuelekeza nyuso zao kwao, lakini pia wakati wa taabu mtasema sasa Mungu tuokoe, maana hatuoni msaada. Mstari wa 28, lakini wapo wapi miungu yako uliyoifanya? Na wasimame hao kama wakiweza kukuokoa wakati wa taabu yako. Mungu anasema wale unaowatumainia wanaweza kusimama sasa kukusaidia wakati wa taabu yako, kwa maana hesabu ya miungu yako ni sawa na hesabu ya miji yote ya Yuda. Anapoelezea miungu kwamba mtu anaweza kumtumainia mwanadamu akamuona kwamba sehemu ya kivuli chake. Kwa anapotumainia Mungu anaona umeona kama ndo Mungu au ndio miungu yako. Kwa unapotoka kuhama huku na huku, kwa mujibu wa kifungu kitakatifu tutakavyoona huku mbele, moja kwa moja unaiendea kila miungu, kila miungu au kila mwanadamu kutaka msaada, lakini huku moyoni mmemwacha Mungu. Na mstari ule mpaka wa 37 ndivyo nitakavyohitimisha somo hili. Mstari wa 29 anasema, mbona mnataka kuteta nami? Swali. Anasema, mbona mnataka kuteta nami? Ninyi nyote mmeniasi, asema Bwana. Anasema, nimewapiga watoto wako bure, nimewapiga watoto wako bure, hawakukubali kurudiwa. Upanga wenu wenyewe umewala manabii wako kama simba aharibuye. Kwa hapo anaeleza kwamba upanga umewala wenyewe. E kizazi, litazameni neno la Bwana. Hapa anajaribu kueleza pia kizazi chote nacho kitazame neno hili. Anasema e kizazi, litazameni neno la Bwana. Je, nimekuwa jangwa kwa Israeli ambao mmechaguliwa katika kuzaliwa kwa neno la Mungu, kama watu ambao mmeokoka? Anaendelea kusema, mbona watu wangu wanasema sisi tumetoroka, hatutaki kuja kwako tena. Kwamba mnatoroka kuelekea Misri, mnatoroka kwa kutegemea msaada, utetezi kwa Wamisri. 25. Je, mwanamwali aweza kusahau mapambo yake? Je, mwanamwali aweza kusahau mapambo yake, au bibi harusi mavazi yake? Lakini watu wangu hawa wamenisahau mimi kwa muda wa siku zisizokuwa za hesabu. Kwa Mungu anaona mmemsahau katika kuuliza, katika kuhitaji utetezi, katika kujua kwamba je, mmemuuliza kutoka kinywani mwake ili mjue latoka kwake. Mstari wa 33, jinsi ulivyoitengeneza njia yako ili kutafuta mapenzi. Anaeleza jinsi ulivyoitengeneza njia yako ili kutafuta mapenzi, kwa sababu hiyo hata wanawake wabaya umewafundisha njia zako. Wanawake akiwa anamaanisha kinabii, mwanamke ni kanisa. Kwa kanisa nao njia hizo ambazo wanaziendea, Mungu anasema kiongozi wa kanisa ile ufufuo yamkini amewafundisha wakaweza kwenda kwenye njia isiyo sahihi kutaka suluhisho hili. Mstari wa 34 akisema tena katika na 35 na Luka 35 anasema, lakini ulisema sina hatia mimi, bila shaka hasira yake imegeuka na kuniacha. Bwana asema, tazama nitaingia hukumuni pamoja nawe, kwa sababu umesema sikutenda dhambi mimi. Mbona unatangatanga hivi upate kugeuza mwendo wako? Utaona haya kwa ajili ya Wamisri pia, kama ulivyoona haya kwa ajili ya Ashuru. Hata kwake pia utatoka na mikono yako juu ya kichwa chako, kwa maana Bwana amewakataa uliowakimbilia, wala hutafanikiwa katika hayo. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na kanisa pia la Ufufuo na Uzima, na wote ambao Bwana ameweza kusema na mimi katika kile kitabu kitakatifu cha Yeremia 2 mstari wa 31 akisema, E kizazi, litazameni neno la Bwana, amekuwa jangwa mpaka mumsahau. Msiulize kwake juu ya yoyote ambayo yanaweza akawakabili, kama anatoka kwa Bwana ama anatoka kwa Shetani. Hivyo yawapasa muisikie sauti ya Bwana, msifanye migumu mioyo yenu hivi leo. Hamuwezi kujua kwamba yamkini mkitii na kuifata sauti yake, Mungu anaweza kugairi aliyoamuru na kuyeyusha na kuugeuza moyo wa mfalme. Yachukue haya yakiwa yanaweza kukusaidia, na ukiona kwamba hayakufai basi unaweza kuyaacha. Lakini Biblia inatuambia aunywae mara nyingi akishupaza shingo yake humvunjika mara ghafla, na wala hatapata dawa. Ila katika sehemu yangu nimesema sitaweza kudaiwa chochote, kwa maana aliponena nami roho ikaniingia ikanisimamisha, nikasikia aliyesema nami, nami akasema niseme nanyi nyote. Amen.